Wa Murang'a, hamjambo? Kenol hoye! Murang'a hoye! Ngaruiya hoye! Basi ili iendelee, nitakuwa mfupi sana kwa maneno. Kwanza ni furaha ni kumshukuru Mwenyezi Mungu leo ikiwa ni siku ya Jumapili, tulipotoka upande wa Bungoma tulipitia kanisani upande wa Umoja, na kusema kweli, ili tusije tukawachokesha, tunampongeza ndugu yetu Ngaruiya kwa sababu anasherehekea miaka 20. Ako wapi tena? Miaka 20 ya kipawa maalum ambacho amepewa na Mwenyezi Mungu. Tumpigie makofi. Aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Huku tukimpongeza, ninaarifiwa kwamba yeye alimpoteza mama mzazi, akaenda kumpumzisha upande wa Subukia, na watu ambao walifanyia kazi hiyo yote, hawa wana Kenya kwisha, lakini Kenya itaisha, wao ndio wataisha. Hawajamkumbuka hata siku moja. Kwa hivyo ni aibu kwao, ni aibu, si aibu? Ni aibu, si aibu kwao? Kwa hivyo wamepata ndugu zake hawa, kina Jeremiah Kioni, kina baba yao, kina Wakili Ndegwa, kina Senator Wambua na ndugu yetu Eugene Wamalwa na Kenya nzima ambayo inatambua umuhimu wa our artisans. Nawapongeza sana waimbaji wetu wa gospel music in particular, mmeleta mfumo mpya wa kuunganisha Wakenya wajiokoe kwanza kiroho, wapate mafuta ya roho niguo kana tiguo, na kisha apate nguvu za kusaidiana. Sisi tunajua shida Kenya ni nyingi sana. Kumbukeni mwaka wa 2023 na 2024 maandamano kwanza ya NASA, maandamano sio ya NASA ya Raila, Azimio la Umoja One Kenya, Raila, Martha Karua na sisi tulisema maisha yamekuwa ya hali ya juu, gharama ya maisha ilikuwa juu zaidi, na bado watu hawawezi kuleta chakula mezani ili wapatie watoto wao. Tunavyozungumza watu Ijumaa, Soweto, Nairobi bado wanabomolewa. Wakati wa mvua ndio hiyo, mtu anabomolewa nyumba na watoto wanapata nimonia. Hii ni serikali unyama, ni kweli si kweli? Wangapi wanalaani kitu hicho cha kubomoa bomoa manyumba kila wakati? Na wao walikuwa wameahidi wakichukua usukani hakuna mambo ya kubomolea wananchi tena, lakini wamezindisha, wametia fora, na sisi wenyewe hataza, sio sisi watu wa kupiga kelele. We will do action. We are taking civic action. We are taking legal action because it is the right. Kila mwananchi ni haki yake kupata mahala ambapo anaita nyumbani, malazi bora na chakula bora. The right to decent housing ni right ya kila mwananchi wa Kenya chini ya katiba mpya aliyoikabidhi Kenya mzee amelala Mwai Kibaki, ambaye tulifanikiwa sana. Mimi binafsi miaka 5 nikimshikilia mzee Kibaki, uchumi ukakuwa marudufu, na ndio tulikuwa tunapangia hata barabara hizi kutoka Nairobi Thika Super Highway. Uhuru akazindisha hii ndio carriageway mpaka Karatina na Nyeri. Hii ni mipangilio ya Kibaki, alafu akafuatilia Uhurukenyatta. Sisi tunaelewa jinsi ya kupanga, sio kupanga hii ya watu, kutekeleza mambo ambayo tunajua inaweza kuleta manufaa kwa wananchi wa Kenya. Kwa hivyo wakisikia tukiongea, mmoja wao jana alisema ati sisi ni watu napiga kelele. Sio watu wa kupiga kelele. We are senior citizens of this country. We are the loyal opposition ya Kenya hii, kwa sababu tuliona tukinyamaza Wakenya watanyanyaswa, Wakenya wataharibiwa hata maisha. Kwa hivyo we will stand. Kesho hatutaki peremende. Kesho tuko kwa mahakama kutetea uwanja wa Jomo Kenyatta International Airport. Wangapi wanakataa na uwanja wetu? Nataka tuone. Wangapi wanasema tuendelee na kupigania haki zetu, tukijiandaa kuwapeleka hawa nyumbani. Wacha niwaambieni, hewa ya mapinduzi inavuma. Vijana NC wakaanzisha 2024, na tunasema mkirudisha hiyo finance bill kwa zote zile, Wakenya watatoka tena, tuseme la. Wangapi watajitokeza tena tuseme la? Alafu mfumo wa watu kufanya one term umefika. President wa Marekani Biden, one term ya miaka 4, amerudi kwa mamlaka Trump. President wa Botswana sasa akasalimu amri, amefanya one term, ametangaza kwamba yeye chama cha rafiki yangu anaitwa Duma Boko kimesweep kila kitu, one term. Liberia vile vile. Msiogope, msiogope ati mwambiwe Zakayo anaweza kuiba kura, haitawezekana. Sisi sio wale wengine wamezoea kuibiwa kura. Tumepindua maneno. This is a revolution, and when it's a revolution you cannot steal. Kwa hivyo msife moyo, mjikakamue wananchi wa Kenya. Watu wa Murang'a, Murang'a ni mahala pa ajabu. Watu wa Murang'a ndio wamejenga Nairobi, kina mzee Kirima na wengineo. Mimi nilikuwa assistant minister mzee maarufu kabisa wa kutoka Murang'a, the MP for Kiharu that time, mzee Kenneth Matiba. Tumeangalia, tumeona, tumefanya kazi na kila mtu. Kwa hivyo tukisema tuko tayari, mtuamini. Mnatuamini? Niguo kana tiguo? Wangapi wanatuamini na kuamini Mwenyezi Mungu? Kwa hivyo ili kwa sababu lazima tuendelee na uimbaji kidogo, nataka nyinyi mjue, tunasema hivi, Ruto akijaribu ati aseme badala ya yeye watu wa Kenya waweze hata kuvumilia na wanaomba hiyo 2027 itafika lini? Lakini wanajaribu kusema ati warekebishe katiba aliyotupatia Kibaki, badala ya miaka 5 waongeze ifike miaka 7. Wangapi wanasema hatuwezi kukubali mambo hayo? Yaani watu wanalia muondoke, kufa driver, kufa driver. Story ndio hiyo. Kwa hivyo mimi nawapongeza, naona vile mmejitokeza kwa wingi, na kwa kweli wimbi ya mauzi ya mako ya vijana wetu kupata nafasi. Naona Kenol hii ambayo ilianza kama petrol station ya Kenol, hii itakuwa a city going forward, kwa sababu lazima vijana wapate mahali ya kufanya kazi. Kenol hii ni mfano mzuri zaidi, na kwa hivyo Mungu awabariki na awalinde sana. Asanteni sana. Thank you.
Thank you so much. I'll kindly urge you, Your Excellency Dr. Kalonzo Musyoka,